Kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa tunawaletea update kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini Kongo na vita kati ya Kongo na Rwanda imefikiaje. Sasa ninavyokuambia hivi sasa nchi ya Marekani yaishinikiza Rwanda kuweza kusitisha mapigano katika nchi ya DRC Congo. Kumekuwa na taarifa nyingi kwamba Rwanda imekuwa kiungana ama imeunga mkono kikosi cha waasi cha M23 kuweza kuipiga Kongo. Hivyo Marekani kufuatia hilo limeweza kuiamuru ama kuishinikiza Rwanda kuweza kusitisha mapigano katika nchi ya DRC Congo. Mimi nakwenda kama wakili wa burudani ambaye nitakuwa nakuletea taarifa ambazo zitakuwa zinanifikia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Congo ama kile ambacho kinaendelea katika mataifa mawili kati ya Congo pamoja na Rwanda. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imeishinikiza Rwanda kusitisha mapigano mara moja katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku ikitoa tahadhari juu ya taifa hilo kuungana mkono na kundi la M23 lililoiteka mji wa Goma. Waziri wa mambo wa nje ya Marekani Marco Rubio amezungumza na rais wa Rwanda Paul Kagame na kusisitiza kuwa Marekani inasikitishwa sana na kuongezeka kwa mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC Congo. Hata hivyo, Rwanda imekanusha mashtaka ya kutaka kudhibiti madini DRC Congo, ikisema lengo lake ni kukubaliana na kundi lenye silaha liitwalo FDLR ambalo linaundwa na wanamgambo wa Kihutu kufuatia mauaji ya kimbali ya Rwanda. Kama unakumbuka, kulitokea vita kubwa sana katika nchi ya Rwanda, vita ile ambayo ilikuwa inahusu mauaji ya kimbali ya Rwanda. Sasa Rwanda imeweza kukanusha mashtaka ya kutaka kudhibiti madini DRC Congo. Kumekuwa na stori nyingi sana kwamba Rwanda ni miongoni mwa nchi ambayo pia inahitaji kuweza kudhibiti madini ambayo yanapatikana Congo. Kwa hiyo kupitia rais wake Paul Kagame ameweza kukanusha taarifa hiyo ama mashtaka hayo, huku ikisema kwamba lengo lake ama lengo la Rwanda ni kukabiliana na kundi lenye silaha liitwalo FDLR ambalo linaundwa na wanamgambo wa Kihutu kufuatia mauaji ya kimbari Rwanda. Lakini pia waziri wa mambo ya nje ya nchi ya Marekani Marco Rubio alizungumza na rais wa Rwanda Paul Kagame na kusisitiza kuiambia kwamba Marekani inasikitishwa na kile ambacho kinaendelea sasa hivi, huku tuhuma nyingi sana zikionekana kwamba nchi ya Rwanda inaungana na kikundi cha waasi cha M23 kuweza kuidhibiti Kongo, na kumekuwa na tuhuma nyingi sana. Chanzo ni kwamba Rwanda inataka kudhibiti baadhi ya madini ambayo yanapatikana nchini Kongo. Kwa hiyo vita hiyo imekuwa ikiendelea sasa hivi. Kwa hiyo mimi kama African Voice, lakini sisi kama Top Level tutakuwa tunakuletea update ambazo zitakuwa zinatufikia. Kwa hiyo kaeni mkao wote kuweza kupata taarifa zote ambazo zitakuwa zikijiri katika nchi ya Rwanda ama katika nchi ya Kongo. Lakini je, mataifa makubwa kama Marekani wanayapi ya kuweza kuzungumza ama wanayapi ya kuweza kuweka amani katika nchi hizi mbili tofauti? Asante.